Mheshimiwa Innocent Bilakwate atafuatana na Mheshimiwa Philipo Mulugo. Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuchangia. Nipongeze ripoti zote, taarifa zote ambazo zimeletwa. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Lakini nimshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine unasema Mungu nisaidie nisije nikaongea vibaya. Lakini kuna vitu ambavyo vinaumiza, vitu ambavyo vinasikitisha, vitu ambavyo vinaleta aibu kubwa kwa taifa letu. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anashinda kila siku anapambana atuletee vyumba vya madarasa, ajenge shule mpya, lakini anapoleta hizi fedha kumbe kuna vibaka, kuna wezi, kuna majambazi wamejaa kwenye halmashauri zetu. Haya mambo yanaumiza sana, na ninaamini Mheshimiwa Rais ana maumivu makubwa sana. Tuna kila sababu ya kumwombea. Hivi vitu vinasikitisha, na wakati mwingine unaona mtu anasimama anataka kulinda, kujilinda. Sasa unajiuliza, hivi kweli na maana hii ripoti iliyoletwa hapa sio yenyewe au ni ya kutungwa? Niombe sana, kabla sijaendelea mbali, niombe sana serikali mtusaidie na msaidie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mungu amekuamini katika taifa hili. Watanzania tunakuamini, Mheshimiwa Rais amekuamini, umekuwa ukichukua hatua mbalimbali za kukemea uovu katika taifa hili. Tunaomba sana tunapomaliza kuhitimisha hoja hii, ukae na timu yako msafishe taifa hili. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Haya mambo tunayazungumza, wakati mwingine watu wanacheka, wanafikiri ni mambo mazuri, lakini yanatia aibu kwa taifa. Usiogope, Mungu atakusaidia. Simama na timu yako, mawaziri, mkafanye maamuzi magumu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Haiwezekani mambo yapo yanafanyika ya hovyo ya hovyo, halafu watu wanaendelea. Mimi ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tusimalize kuongea hapa ikaishia hapa. Tunataka tujue taarifa iliyopita CAG aliyoileta, tujue jina moja, kila mmoja aliyehusika amechukuliwa hatua gani. Haiwezekani tunachangia hapa yanaishia hapa. Lazima tujue hatua zipi ambazo zimechukuliwa, na mtakuja kushangaa kama hili litakubalika na Mheshimiwa Spika, ukalikubali hili, utakuta mwingine katoka Kigoma kapelekwa Mbeya. Hakuna vitu vilivyofanyika. Haya mambo ni ya aibu. Unaenda kwenye halmashauri, mimi nimejiuliza swali moja, posi imezimwa siku 4 mpaka siku 1905. Huyu mkurugenzi alikuwa amekufa, mhasibu alikuwa amekufa, na wote kwenye halmashauri ile walikuwa wamekufa. Ni miaka mingapi? Hawa watu walikuwa wapi? Haya ni mambo ya aibu. Hiyo ni wapi? Hiyo ni Chamwino. Ukienda Uvinza 1133, mkurugenzi huyu alikuwa wapi? Na hawa wakurugenzi, hawa wahasibu, hawa watu gani wote wamechukuliwa hatua zipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo ambalo linasikitisha. Na hizi usifikiri walizizima kwa bahati mbaya. Hii ilikuwa ni njia ya kutengeneza kula hela. Ndicho kilichokuwa kinafanyika hapa. Haiwezekani wote wamekaa kimya, hakuna kinachojulikana siku 1000 na maajabu haya. Lakini jambo lingine ambalo nimejiuliza, mtu yoyote unapofanya biashara lazima ufanye biashara yenye faida. Hakuna anayefanya biashara mwaka wa kwanza anapata hasara, mwaka wa pili anapata hasara, mwaka wa tatu anapata hasara, bado anaendelea na hiyo biashara. Haya mashirika ambayo yanatengeneza hasara, Wanaendelea kula, wanaendelea kunenepa, si mkayafute? Yanafanya nini? Waheshimiwa wabunge, mimi nashindwa kuelewa. Mnasema wametengeneza hasara, hakuna faida. Yafuteni, wekeni utaratibu mwingine ambao unaweza ukatupa faida. Na ukija kuangalia mashirika haya, ndio wale ambao wanajilipa hela nyingi sana, ndio walionenepa, wamewanda, hawajui kinachoendelea. Haya mambo hayakubaliki. Kwa hiyo mimi niombe sana serikali hili liangalie. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, unafanya kazi nzuri. Nendeni ukaboreshe mifumo ya makusanyo. Kama mmeshindwa, njoo tuwawekee mikono, tuwaombee ili Mungu awape hekima na maarifa namna ya kwenda kufanya kazi. Kwa sababu hao watu wanaoiba hawa na wao wanaenda huko kwa waganga, huko wanaroga. Sasa njoo tuwawekee mikono, mapepo yatoke, mwende mkafanye kazi vizuri. Mawaziri, unaona waziri anahangaika, anapambana, lakini kwa nini watu wanamvuta wanamrudisha nyuma? Boresheni mifumo ya makusanyo ili tuweze kuona namna gani tunapambana na watu. Lakini jambo lingine ambalo nilisemea, mimi ninashauri serikali tuje na utaratibu wa ajira ambazo zitakuwa ni za muda maalum, ili mtu apimwe uwezo wake, apimwe uaminifu wake, lakini pia apimwe ni namna gani anaweza kuwa mbunifu. Sio mtu anakaa tu yeye anaendelea kula, lakini hakuna anavyopimwa. Tukiweka ajira za muda maalum, kila mmoja atakuwa anapambana ili aweze kufanya vizuri, aendelee. Lakini kwa sababu wanajua nimeshaingia, nimeingia bwana, hapa nani wa kunitoa? Ataiba, atafanya anavyotaka kwa sababu hakuna kinachoendelea. Kwa niombe sana hilo serikali iliangalie. Lakini jambo lingine, inawezekana hawa watu wanaiba kwa sababu sheria zetu ni dhaifu. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Leteni sheria hizi za mtu anaiba, ameiba bilioni 5, anaenda kusema, wanasema eti akalipe faini milioni 1. Hizo ni sheria gani? Leteni sheria hapa tuzifumue ili tuanzishe sheria ambazo zitawabana ili wanyooke. Haiwezekani tunalea vibaka, tunalea vibaka kwa sheria ambazo inawezekana hazina uwezo. Sasa kazi kwenu serikali, tuleteni kama mna nia ya dhati ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, leteni hizo sheria tuzibadilishe ili watu wanyooke. Ni vitu ambavyo kwa kweli vinauma na vinaumiza sana, lakini mimi ninaamini wako watu wazuri, wako mawaziri wazuri. Tukiwa na sheria nzuri mnaweza mkasimamia haya mambo yasifanyike. Lakini swala la kuhamisha hamisha watu hovyo, kaiba hapa hapa, tukiuliza kila mbunge, mkurugenzi aliyehama kwake au mhasibu DT aliyehama kwake, utakuta mwingine amehama kwa sababu hapa aliharibu, anapelekwa sehemu nyingine. Mtu akishafanya makosa aondoke moja kwa moja, asiendelee kuchafua. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Innocent. Mheshimiwa